Gani hapo? Tuseme mbwa, kwa maana wanawake wengi wanasema ah, maex zetu sijui ni mbwa. Unaweza ukasemaje?
Kwanza mi sina ex. Sina ex, yeah.
Waswahili wanakwambia sikio la kufa lisikii dawa, na hiyo hapo ni kweli, na dawa yenyewe ni Mifa TV. Kama we ni sikio la kufa ulikuwa bado kusikia dawa, dawa yenyewe hapa imekuletea Mifa TV. Kama ilikuwa ni mara yako ya kwanza kuangalia video hii, aweza kufuatilia hapa hapa kwenye channel yetu. Please subscribe, like na kushare ili wengine pia waendelee kuja na kujipatia kujionea maudhui ambayo yanapatikana hapa. Leo nina mgeni wetu hapa kutokea Gothenburg. Ataenda kujitambulisha mwenyewe, utamsikia, utajua ni kwa nini yuko hapa siku ya leo na mengine zaidi. Dada, habari yako?
Nzuri.
Unaitwa nani?
Mtabeti.
Uko salama kabisa, naona umepoa,
Niko salama, asante.
umeng'aa.
Asante.
Hivi kwanza watazamaji wetu tungeanzia hapo hapo kwenye kupendeza. Hivi dada, unaichukuliaje kauli ya kusema kuwa mwanamke ni kupendeza, mwanamke ni kung'aa?
Yeah, mwanamke ni kupendeza, mwanamke ni kung'aa na yani naweza kasema ni kujituma kwanza. Mwanamke haustahili kukaa mchafu.
Ndio, ndio.
Yeah, mwanamke unastahili asubuhi unaamka kabla ya yote, ingia bafuni, piga bafu, kimaliza kuoga, fanya mambo yako, safisha nyumba yako. Huwezi ukasafisha nyumba huku ni mchafu, hapana. Mi kwa upande wangu haiko hivyo.
Ndio, ndio.
Unaamka, ukishamaliza kusafisha nyumba yako, unaangalia jikoni ni kitu gani ambacho unaweza ukaandaa breakfast, unatumia.
Yeah.
Baadaye unaanza kufanya mambo mengi, shughuli zingine. Huwezi ukaanza kufanya shughuli za ndani na wakati uko hujaoga.
Yeah. Hivi ni kitu ambacho kinatakiwa, yani ni kama lazima mwanamke aonekane smart hasa kwenye muonekano, sijui mawigi, sijui nini, ma makeup, sijui nini.
Hapana, hapana, siwezi nikasema. Yani ukitaka kuonekana uko smart, iwe kwenye mawigi, labda kwa muonekano wa nje, jitahidi na nyumbani kwako na penyewe pawe smart.
Ndio. Yeah. Okay. Eh bana, kama ibada inavyoanzia nyumbani ndio inaenda kanisani, basi hata kwa wanawake ni hivyo hivyo. Usafi unaanzia nyumbani ndio unaenda nje na mitaani mpaka kule ambako unaenda kufanya shughuli zako zingine. Asante, na nahisi umemsikia Betty kwenye swala kama hilo. Aha, vizuri sana. So kwenye pitapita zangu kuna sehemu nimeona watu wakizungumzia kuhusu ndoa za hapa Sweden na wanadai kuwa wanaume wengi wa hapa Sweden hawataki kuoa. Vipi, unaweza kuwa na lolote la kuongelea kuhusu swala kama hilo?
Kwa kweli kuhusiana na mambo ya kuoa mimi siwezi nikaongelea kuhusu hilo. Kwa sababu gani? Huwezi ukajua kijana na maamuzi gani. Unajua kila mtu ana maamuzi kwenye maisha yake. Kwa hiyo kuna kwanza kuoa kuna changamoto mpaka muelewane watu wawili. Unaona? Sio kwamba hawapendi kuoa, labda huwezi ukakuta ambao wanaotaka kuolewa hawajawapata au wanaotaka kuoa labda hawajaona wanawake ambao watakaooa. Nahisi watakapopata wanawake wazuri ambao wanaendana nao, labda ambao wameridhia na tabia zao, wataweza wakaoa tu. Kwa hiyo siwezi nikazungumzia kuhusu hilo la kuoa kwa sasa hivi.
Kwa hiyo hapo shida ipo kwa wanawake au wanaume?
Siwezi kujua kama shida iko kwa wanawake. Naweza nikasema kwa sababu mimi ni mwanamke, naweza nikaja nikasema shida iko kwa wanawake, kwa nani, kwa wanaume. Kumbe shida ni kwetu sisi wanawake. Kwa hiyo siwezi kujua, no comment.
Hapo kwenye no comment ni kama vile tutakuwa tumepigwa. I say, ngoja tufanye kama vile unafiki fulani hivi, yani kama umbea hivi. Nikikwambia udescribe ex wako, unaweza kumuelezea kwa kitu gani? Kama vile ni mtu ambaye alikuwa hatulii kwenye mahusiano, aza ni tuseme tu mchawi, alikuwa hajali hisia zako, aza kitu gani hapo? Tuseme mbwa, kwa maana wanawake wengi wanasema ah, maex zetu sijui ni mbwa. Unaweza ukasemaje?
Kwanza mimi sina ex. Sina ex, yeah. Sina ex ndio.
Hivi mnamsikia kweli au tukiendelea kumpazia huyo au akipigwa atasema?
Hapana, ndo hivyo, ndo ukweli uliopo, sina ex.
Oya, kama ulikuwa unafikiria wewe ndo ex mwenyewe, basi ushapigwa chini, yani hana ex hata mmoja. Ila kweli
Yeah, sina ex. Sina ex.
kumbe kuna watu wanaishi hapa duniani yani hawana ex. Eh bwana, shout out sana kwa huyu dada, naona anaupiga mwingi kabisa. Tunaendelea na interview, tunaendelea na maswali mengine.
Ndugu watazamaji, ngoja nimuulize na swali hii hapa ambao naenda kumuuliza sasa hivi. Hivi watazamaji wale pale ambao wanakutazama ambao huenda hawaishi hapa Sweden, aidha kuna wengine ambao wanaishi hapa hapa Sweden, wangetaka kujua ni jinsi gani unaishi, yani maisha yako unaendeshaje, na ni muda gani hasa umekuwa hapa Sweden?
Okay. Mimi naitwa Betty kama nilivyosema mwanzo, ni mama wa watoto wawili, wa kike na wa kiume.
Ndio.
Na napatikana pia Göteborg. Hapa Sweden nina miaka 4. Maisha yangu nilipofika hapa yalikuwa ni niseme mapya kwa sababu hapa sio kwetu, nilitoka kambi ya Nyarugusu. Ilikuwa ni ngumu kidogo, unajua kama bado umefika hapa inaweza kuwa ni ngumu, lugha ngumu. Ya, nilianza kusoma. Nimemaliza kusoma SF japokuwa masomo ya Sweden hayaishi.
Oh my God.
Pia ni nafanya biashara ndogo ndogo, nauza nguo za kike, nauza vitenge. Nakaribia kwanza kuuza vitenge, ndio maana ya vitenge imekuja.
Okay.
Nauza jinzi za kike, t-shirt, nauza mafuta ya kupaka, mashuka na magauni, na mizigo kutoka nje ya nchi, nje ya Sweden.
Ndio.
Kwa hiyo nauza vitu kama hivyo. Yote ambaye anaweza akahitaji anaweza akanifuata inbox au akawasiliana na ndugu yangu hapa kama atampata kwa urahisi.
Ndio. Hapo kwenye inbox unakuwa unamaanisha wapi? Una Instagram yoyote unaweza kuambia akakusikia?
Nina Instagram natumia jina la Queen Betty 37. Na TikTok natumia hilo jina la Queen Betty.
Yeah.
Yeah, na Facebook pia inaitwa Betty Queen. Yeah. Kwa mtu ambaye anaweza akahitaji anaweza akanifuata na akanipata.
Eh bane, kumbe hapa nina Queen na nilikuwa sijui. Eh bane, Queen Betty 37 unaweza kupata kwenye Instagram ukitaka kuwasiliana naye kuhusiana na mambo ya biashara nini. Kama utataka mzigo basi utaupata kwa njia rahisi kupitia Instagram yake, ukiminbox tu mtaendelea kuzungumza mambo mengine. Nimesikia masuala ya urembo hapo. Urembo wenyewe hapo inakuwaje? Ni mambo ya makeup, mafuta, sijui
Hapana, sio mambo ya makeup, ni mafuta tu ya kupaka ya wanawake, wanaume, yote nauzaga.
kuna mawigi.
Mawigi hapana, siuzagi mawigi.
Vipi wigi zinakuja lini? Kwa maana wanawake wa sasa hivi bila wigi maisha ya
Sasa hivi watu wengi wanapenda kununua mawigi online, kwa hiyo mimi situmikishie hizo biashara.
wigi zinakuwa za online.
Ya, watu wanapenda kununua mawigi online. Lakini hapa yapo maduka pia watu ambao wanauza mawigi, ila mimi waga siuzi mawigi.
Na ninavyosikia wigi zinakuwa zina bei sana za kike, au sio?
Ina depend ni wigi gani, ni material gani.
Like how much?
Inaweza kafika hata kwenye euro 200, ya hivyo, iko bei tofauti tofauti.
So kwenye mawigi kuna kuwa mpaka za euro 200.
Euro 200, euro 150.
Kuna za zaidi ya hapo.
Ya, ndio maana nimekuambia ina depend na material, yani hiyo ni OG au ni fake.
Okay. Hivi Sweden mnatumia pesa gani? Kwa maana nimekuwa nikiona watu wengi wakizungumzia pesa za hapa Sweden na yani nakuwa nashindwa kuelewa ni pesa gani ambazo mnatumia. Labda watu wengine wanahisi mnatumia pesa hizo hizo ambazo wanazisikia kwenye mitandao ya kijamii au ni pesa zingine mnatumia hapa Sweden. Hivi pesa gani mnatumia Sweden ili watu wengine ambao wanatazama hapa wajue?
Tunatumia Chromes.
Okay, natumia krona. Okay. Na euro pia mnatumia au?
Euro, mtu unaongelea kuhusu euro kwa sababu gani? Hapa tuko Europe.
Yeah.
Alafu hizo Chromes na yani watu wengi hawazijui, kama watu wa nje hawezi kujua hizo ni za hapa hapa Sweden.
Yeah.
Sasa utakapokuwa unafanya head au unaongea, unamwambia mtu na nimenunua krona fulani, hawezi kujua kama ni shilingi ngapi. Lazima, lakini ukisema kuja kuongelea na nimenunua euro kadhaa au kiasi kadhaa cha euro, anaelewa. Akipiga yani akifanya kwa kuchange aishaelewa hii ni kiasi gani.
Yeah.
Lakini mpaka aje apate hiyo krona kwanza kuiandika ilivyo, labda anaweza akawa ni shida.
Yeah.
Ndio maana anaonaga watu wengi anakuwa anatumia dola mara sijui nini ya hivyo.
Eh bane, kumbe Sweden wanatumia krona. Ni kitu kizuri watu tumejua, ila tunaposema kwenye mambo ya dola basi inakuwa ni rahisi sana kwenye kuconvert, ndio maana watu wanatumia kitu kama hicho.
Kawaida kila mtu anakuwa na BFF wake ambaye ni best friend forever kama anavyosema kwa Kiingereza, na ni yule rafiki ambaye yani mnakuwa sana Bennett wewe naye, yani ule akufa na kuzikana ule. Vipi wewe wa kwako ni nani?
Ya, ni naye tunaishi naye kule kwetu.
Huwezi kumtaja kama vile unasema ni naye tu, wakati nimekuuliza jina yake nani?
Kwani simtaji, kwa namuogopa nani? Ni naye pia anaitwa Sakina.
Una mmoja tu au?
Sisi tuko yani ukiniuliza kuhusu hiyo tunakuwa tuko watatu, tuko wasichana watatu, tuko mimi, Sakina na Bilemo. Kwa hiyo utakapomuona huyu ndo utakapomuona mwingine.
Okay, so kwenu urafiki wenu ni kama ule urafiki wa kundi hivi au sio?
Yaani niseme ishapita ni urafiki, tuko kama ndugu sasa.
Jamani, kumbe rafiki anageuka kuwa ndugu.
Yeah, ndio, kwa sababu tunachukuliana matatizo.
Mbona kawaida anasemaga kenge ni kenge hawezi kuwa mama. Sasa kwa nini nyie urafiki wenu unakuwa mpaka yani unakuwa kama ndugu?
Ndio ushangae sasa kwa nini urafiki wetu unasema ni zaidi ya urafiki, ni kama ndugu.
Okay, hivi ukianza sasa kuwaelezea hao marafiki zako, yani ni marafiki ambao wakoje yani kwako na urafiki wenu unakuwaje?
Nikianza kuwaelezea watu kama yani sijui naweza nikaongea lipi na niache lipi, lakini ni watu ambao ni wa muhimu sana kwangu kiufupi, kwa sababu nikianza kuelezea sintomaliza. Yeah.
Okay, waambie lolote watu ambao wanatufuatilia kwenye TV ya Mifa TV sasa hivi.
Cha kuambia nitarudi nyuma kidogo tena kuwakumbusha, labda mnaweza mkaja mmesahau.
Ndio.
Mimi ni mfanyabiashara, nafanya biashara za nguo, mafuta. Jamani, karibuni sana, na atakayehitaji vitu kama hivyo anaweza kanifuata Facebook, Instagram, TikTok, kwenye akaunti zangu zile nilizoziongelea hapo nyuma anaweza kanipata, na nawapenda sana. Yeah.
Okay, asante sana ndugu mtazamaji ambao unatufuatilia sasa hivi. Hii hapa ni Mifa TV na unaweza kusubscribe, kulike na kushare. Pia usisahau tunatumia TikTok sasa hivi ambao ni Mifa TV. Ukisha search tu Mifa TV kwenye TikTok basi utatupata. Bado ni mpya lakini tunahitaji support yako huko pia. Na Instagram pia tunatumia Mifa TV. Mtangazaji wako ni William Ebi Sampewi Latan aka Money Magnet Alekute Baba Sita. Asante sana.